Leo hii vijana wa UVCCM wadi ya Migombani ambao ni vijana wa shehia mbili, Kilimani na Migombani, wameamua kufanya sherehe ya miaka 48 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi CCM, kuzuru kaburi la aliyekuwa rais wa pili wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Mzee Aboud Jumbe Mwinyi na kumwombea dua. Katika shamra shamra hizo pia vijana hao wametembelea miradi ya maendeleo ya ujenzi wa viwanja vya mpira wa miguu pamoja na mpira wa mikono vinavyojengwa katika wadi hiyo, jimbo la Mpendae. Hata hivyo, vijana hao wa UVCCM pia wamekutana na watoto yatima wanaoishi katika wadi hiyo pamoja na kuwapatia sabuni na fedha taslim. Na hapa viongozi wa wadi hiyo wakiongozwa na diwani Jacob Joseph Ware wameelezea malengo ya ziara hiyo na pia kutoa wito kwa vijana kujitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura linaloanza mwezi huu wa Februari. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike CHUM TV Online. Mimi ni Said Bin Ali.
Alama ya Chama cha Mapinduzi. Jembeni wakulima, nyundoni wafanyakazi.
Kama tunavyofahamu sasa hivi tunaenda kwenye kuzaliwa kwa chama tarehe 5, ambapo hizi ni shamra shamra za kuelekea katika kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa chama. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze sana vijana wa wadi hii ambao kwa namna ya pekee wameona ipo haja ya kuanza shughuli hii ambayo tumeanza kwa jambo muhimu kabisa la kuwaombea wazee wetu dua waliotanguliwa mbele ya haki, kwa sababu wao shughuli yao ya kuunganisha chama au kuunganisha chama kati ya TANU na ASP wamefanya vizuri, na sasa kazi yao wamehitimisha, na sisi kilichobaki ni kuwaombea dua. Kwa hiyo niwapongeze sana vijana kwa maamuzi yao ya kuona ipo haja ya kutekeleza wajibu wao uliobaki dhidi ya wazee wetu ambao wametuletea neema na utulivu katika nchi hii. Lakini pili, kwenda kuwaona watoto yatima ni jambo ambalo kidini pia linawagusa na wameona ni wajibu wao. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba Chama cha Mapinduzi hakina mipaka, maana sehemu zote kipo. Tumeshuhudia kuombea dua, kuwaona watoto yatima, lakini kukagua miradi ya maendeleo. Hii yote ni kuelekea katika miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Naamini wadi yetu ya Migombani ndiyo wadi pekee na ndiyo wadi pekee ambayo imefanya hatua hii, licha ya kwamba maeneo mengine tumeona chama chenyewe kikifanya, lakini hapa ni jumuiya ya umoja vijana. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa namna pekee kabisa na nizidi kuwaombea kwamba viongozi wema huwa wanachipukia katika hivi na kujali yale mambo yaliyo mema. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wa maeneo mengine waige mfano wa wana Migombani, hususan katika wadi hii ambayo function kama hii ingefanywa labda na mkoa au taifa au wilaya, lakini ni vijana wa wadi tu ambao wameona waifanye. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Lakini yote kwa yote, shughuli yetu maana yake au umuhimu wake ni kusherehekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Lengo la jambo hili ni tupo katika maadhimisho ya kuelekea miaka 48 ya kuzaliwa chama chetu cha Mapinduzi, na kama tunavyojua chama vijana na vijana ndio chama. Kwa hiyo lazima tuwe na vijana imara, wenye nguvu, wenye mikakati, ari, juhudi na maarifa. Kwa hiyo vijana wetu wamejipanga, wakatushauri viongozi wao kama walezi, wakaandaa jambo hili. Ni jambo jema na tumelibariki. Ndio maana mnaona viongozi wote wa wadi tumekutana katika eneo hili, tunaunga mkono vijana wetu. Vijana hawa lengo la kuwaunga mkono ni kwa sababu ili maendeleo mazuri kama haya tunayoyaona yanayofanywa na rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi pamoja na rais wetu wa Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, yanataka kazi inaendelea. Kwa hiyo kwa vile kazi inaendelea na yajayo ni yanafurahisha zaidi, tupo katika kipindi cha uchaguzi, na uchaguzi ni daftari, na daftari vijana ndio mara zote wanakuwa nyuma katika kujitokeza katika uandikishaji wa daftari, na tunajua vijana ndio ambao wanachelewesha katika kujitokeza kupiga kura, na vijana ndio wengi, hata hizo taarifa zetu za population zinaonekana. Kwa hiyo vijana wamejitokeza, tunaungana nao kwa kuhakikisha kwamba tunahamasisha hili daftari. Kwa hiyo vijana wote wa wadi ya Migombani, jimbo la Mpendae, kwa kupitia fursa hii tuna maono ya kwamba watajitokeza, wahamasishe angalau kila kijana atoe katika kila nyumba na katika kila eneo lake analosimamia watu 10 na zaidi ambao hawamo kwenye daftari, wakaandikishwe kwenye daftari, wapige kura ili wachague viongozi wetu hawa Hayana hizi neema ambazo zinaendelea tuzione, na neema hizi zitaendelea kwa kumpigia kura Dr. Mwinyi kama tunavyosema Dr. Mwinyi mitano tena, na kumpigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan ili maendeleo yazidi na Zanzibar iwe imara zaidi na Tanzania iwe imara zaidi.
Hivyo kama umoja wa vijana tuliamua kufanya jambo hili ili na sisi tuonekane tumeacha alama katika hii wadi yetu. Lakini pia nipende pia kutoa shukrani za dhati katika serikali yetu hii ya Mapinduzi ikiongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuiona wadi yetu kutuletea maendeleo hususan katika kiwanja kile cha Prizi, ambapo tumeona kwamba vipaji vingi vitatoka katika wadi yetu, lakini si vipaji tu, ajira nazo pia zitatoka pia kwa vijana wetu katika wadi ile. Lakini pia tuliambiwa pale na mkandarasi kwamba tutazalisha vipaji kwa sababu kutakuwa kuna academy pale ya watoto. Kwa hiyo wapo pale, ukikamilika ule mradi watakuja kujifundisha. Hivyo kwa yote hayo ambayo Dr. Mwinyi alotufanyia kupitia wadi yetu hii ya Migombani na jimbo letu la Mpendae kwa ujumla, hatuna budi, kama mimi ni mwenyekiti wa umoja wa vijana, nasimama na vijana wenzangu kujitokeza kwa wingi kwenye daftari la kupiga kura. Niwaambie wajitokeze kwa wingi tu. Baada ya hapo pia tunakabiliwa mwaka huu hapo mbele mwezi wa 10 uchaguzi mkuu. Basi tuseme tu kura kwa wingi tutampatia Dr. Mwinyi, lakini pia tutaleta hamasa kubwa kwa wadi yetu hii ya Migombani, vijana wajitokeze wingi kwenye kupiga kura na ushindi wa kishindo upatikane kupitia CCM. Lakini si pia tu kwa Dr. Mwinyi, na viongozi pia wa wadi pamoja na majimbo.
Dhumuni letu lilikuwa ni kubwa zaidi kuwahamasisha vijana kwamba waone ile sehemu ya mwanzo, ilikuwa waone umuhimu wa waasisi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni shughuli maalumu kwa ajili ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili, tumepita kwenye miradi. Kwenye miradi vijana watambue kwamba nguvu za viongozi wetu, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upande wa Tanzania bara, lakini kwa upande wa Unguja ni kwa upande wa Zanzibar ni Dr. Hussein Ali Mwinyi, juhudi zao ambazo wanazozifanya kupitia chama chetu cha Mapinduzi na serikali kujenga miradi tofauti. Na mradi huu tumepata nafasi maalum kwa wadi yetu ya Migombani kuwa na viwanja vya mipira, lakini kuwa na viwanja vya basket, na ni fursa kwa vijana kufunguka na kuingia katika michezo. Na tumepata nafasi vile vile ya kuhamasisha vijana hawa waingie katika michezo, na kuna fursa ambazo zinazokuja. Tunategemea kuwa na mashindano ya AFCON 2027 ndani ya Tanzania. Kwa hiyo muda huu sasa hivi ni muda sahihi kabisa kwa vijana tayari kuingia katika michezo hiyo, na tusiangalie tu viwanja kwa nje na kuvipita, lakini wadi ya Migombani tuwe tuna shiriki katika michezo. Lakini hili swala la tatu ambalo tumekuja kwenye kituo cha watoto mayatima, hili ni jambo endelevu. Sisi kama wadi ya Migombani huwa kila baada ya muda maalum tunapita kwenye vituo hivi ndani ya wadi yetu na nje ya wadi yetu kwa ajili ya kuwa support vijana hao. Watoto mayatima ni ndugu zetu. Kwa hiyo kila baada ya muda chochote ambacho tunakipata tunaamua kuwaletea watoto hawa na wao wafarijike. Kupitia siku maalum hii ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, tumeona ni jambo busara kabisa kupitia katika vituo hivi vya watoto mayatima ambao ni watoto wengi kabisa, na kuwa nao pamoja na kusoma dua kwa ajili ya nchi yetu, pamoja kusoma dua kwa ajili ya viongozi wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Tukizingatia tuna shughuli mbili ambazo ni kubwa zaidi. Shughuli ya mwanzo ni kuandikishaji wa daftari kwa nafasi ya pili. Kwa hiyo tumehamasisha vijana hawa, kila tunapopita tunawaambia kwamba tushiriki katika uandikishaji. Sasa tushaona maendeleo ambayo yamefanywa, tushapata historia ya chama, si ndio? Na pamoja na jumuiya kwa pamoja ambazo tunazozipitia na community ambayo imetuzunguka. Kwa hiyo ni fursa pekee ya kuhamasisha vijana wetu waingie katika zoezi hili la uandikishaji. Lakini vile vile tunawakumbushia kwamba tuna uchaguzi mkuu ndani ya mwaka huu 2025, na tunategemea kwamba vijana kushiriki zaidi kwa uchaguzi huu, kwa sababu wanaona maendeleo ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi ametuletea ndani ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba.